Cha Isajilo kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kufuatia vifo vya wanandoa Huruma Mwakanyamale na mumewe Richard Mwaluko wakikutwa wamefia ndani. Tukio hilo linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia Jumamosi ya Julai 26 ya mwaka 2025 kwenye kitongoji cha Katumba, kijiji cha Mpaguso, huku familia ya Huruma ikishangazwa na tukio hilo kwani wenza wao hawakuwahi kuripoti mgogoro. Mwananchi Digital ilifika kitongoji cha Katumba yalikofanyika mazishi ya Huruma ili kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho Emmanuel Mwandembwa aliyethibitisha kutokea kwa tukio hilo akieleza kuwa wamepokea kwa masikitiko mauaji hayo.
Mimi kwa majina naitwa Imani Jasoni Mwandembwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Katumba
Lilipotokea tukio.
lilipotokea tukio hilo ambalo watu wawili wameuana.
Hali ilikuwaje, mwenyekiti?
Nafikiri ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 7 mchana. Nilipigiwa simu na balozi wa eneo lile ambapo tukio lilikuwa limetukia, lakini kwa kuwa nilikuwa kanisani simu haikupokelewa, sikuisikia. Lakini baada ya muda mchache alikuja kijana anayeitwa Amani Mwaseba kunifuata pale kanisani. Alinieleza majirani zetu pale wameuana mke na mume. Ikabidi nitoke naye nje aanze kunielekeza vizuri kwamba mama fulani na baba fulani wameuana. Kweli nilitoka pale kwa kukimbia na pikipiki, nilifika eneo la tukio. Kwa kuwa yeye yule aliyekuja kunipa taarifa ndo alikuwa na funguo za ile nyumba, nilimwacha nyuma. Nikaenda dirisha, kuna mtoto alinielekeza chumba cha baba, nikaenda dirishani pale ili nithibitishe hicho kifo. Nikachana lile turubai ambalo wamefunika kwenye chumba, kweli nikathibitisha mume ananing'inia kwenye kenchi, lakini ananiambia hata mama naye yupo amelala kitandani. Kwa kuwa sasa dirisha lilikuwa juu sana, sikufanikiwa kumuona mama. Na baada ya muda mchache alifika yule Amani ambaye ndo alikuwa na ile funguo za zile nyumba, nikafungua nikaingia moja kwa moja chumbani. Kweli nilimkuta Bwana Richard Mwaluko ananing'inia, amejining'iniza na kamba, lakini amesha fariki. Baadaye nikaenda kitandani pale ambapo anadhania mama amelala, nikafanikiwa kufunua kichwa, naye nikamtambua kwamba ndo Huruma Batoni. Baada ya kumtambua Huruma Batoni, niliangalia majeraha ya visu vikali, amechoma sana shingoni, majeraha mengi mengi, sio kisu kimoja, majeraha mengi mengi. Basi niliingia na watu wachache, nikawaamuru watu wote watoke ndani, watoke nje ya ile nyumba, nikafunga. Baada ya kufunga, basi nikawasiliana na kiongozi wangu kwanza wa kijiji cha Mpuguso ambaye ni mwenyekiti wangu, naye alikuwa msibani kwa muda huo. Bado nikamtafuta mtendaji wa kijiji Bwana Wile Baton Ndile, akaonekana muda huo kuna kazi anaifanya ofisini, lakini baada ya muda mfupi naye akaja. Baada ya kuja mtendaji Ndile, lakini bado nyumba ikawa imefungwa. Baada ya hapo basi tukawasiliana na mkuu wa kituo cha polisi Tukuyu, basi nao mara moja wakawa wamefika pale, tukawaelekeza, wakaingia ndani, wakaendelea na nani zao za kipolisi. Baada ya hapo tukaondoa mwili kuupeleka mochwari. Nafikiri hali ndio ilikuwa hivi. Kwa kweli kwenye mtaa wangu ni tukio la kwanza. Sijawahi pata matukio toka nimeanza uongozi 2009, nilikuwa kiongozi wa kitongoji pale, sijashuhudia tukio la kikatili kama hili. Kama serikali za mitaa sasa hivi tunajipanga kufanya mikutano kwenye kijiji kizima, tuna vitongoji vitatu, lakini tukio hili limefanyika kwenye kitongoji cha Katumba, lakini tunajipanga kufanya mkutano kwenye vitongoji vyote vitatu kuelimisha jamii wasifike mahali kama tukio li, wasifike mahali kuchukua sheria mkononi.